Marioo leo ameamua kutoa heshima yake kwa Aslay ambaye inaonekana kwamba ni mwimbaji anayemkubali kwelikweli, na alichokifanya kwanza kupitia Instagram kwenye profile picture yake ameweka picha ya Aslay, alafu kwenye ujumbe ameweka posti hii hapa ambayo ameweka mfululizo wa picha takriban 7 za Aslay, na akawa ameandika ujumbe huu hapa: inaweza ikawa jamii inakupa heshima na ukubwa, ila mimi nadhani unastahili zaidi. Kikitoka kizazi cha kina Kiba na Simba, wewe ndo mfalme. #respect. Na akawa ameweka emoji crown, love pamoja na moto, kwa maana ya kwamba amempa crown Aslay kwamba baada ya kizazi kilichofanya vizuri sana cha Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, anaamini kwamba mfalme aliyefuata baada ya wao ni Aslay. Kwa kweli comments nyingi sana hapa, wengi wakimsupport kwa hiki ambacho amekifanya ama amekisema, lakini kiukweli Aslay, kwa wale ambao wamemfuatilia tangu akiwa mdogo, Aslay ana historia yake kubwa sana, na baada ya kuwa ametoka Yamoto Band, na yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza kwanza kurekodi kama solo, na kiukweli alikinukisha sana katika kipindi kile. Aliachia nyimbo nyingi mfululizo pamoja na video zake ambazo zilipata views nyingi sana. Kwa hiyo kiukweli Aslay amekuwa na influence kubwa sana katika muziki wa Bongo Flava. Hapa kati kidogo amekuwa kimya, mara mwisho aliachia projects kadhaa ambazo zilikuwa ni kwa ajili ya Boomplay Music. Kwa hiyo sasa hivi ana ukimya wake fulani hivi, lakini wanasema ukiona kobe kainama basi ujue anatunga sheria. Siku ambayo akija bila shaka atakuwa ana kitu kikubwa sana kwa ajili ya kushare na mashabiki wake. Lakini kwake Marioo anamweka rank hii kubwa kabisa kwamba ni mfalme baada ya Ali pamoja na Diamond Platnumz. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho Marioo amekisema? Unahisi ni sawa kwamba Aslay baada ya kina Kiba pamoja na Diamond Platnumz yeye ndo anastahili kushika crown? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.